Kabisa. Hapa tuko na Ringo bin Mkweche. Mzee, heshima yako.
Nashukuru Mungu.
Pole sana kwa msiba.
Pole ya sisi sote, na maana wewe pia pole, kwa sababu msiba ndo tasnia na Pembe ni mzee wetu, kwa hiyo wote tushapoa.
Mara ya kwanza kabisa wewe unapata taarifa kwamba Pembe amefariki, ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni muda gani?
Ilikuwa nyumbani, nilikuwa nakumbuka ilikuwa majira kama saa 12 hivi. Nilikuwa naelekea kwenye uzinduzi wa filamu pale Mlimani City jana. Kwa hiyo nikapigiwa na brother hizi taarifa.
Ndio akakupa taarifa.
Yeah.
Lakini hatukusikia kwamba Pembe alikuwa anaumwa wala nini. Tuliona tu kimya ghafla tu ndo msiba.
Hilo mimi siwezi kulizungumzia sana, lakini pia labda waliofia changamoto kutokana, unajua sasa hivi raia wanatumia mitandao vibaya, labda pengine sometime unaona, unaweza kaambiwa mtu anaumwa msanii, basi ndio inakuwa kama kiki sasa kutangaziana kufa kufa nini, labda pengine waliofia vitu kama hivyo, ingawa sina uhakika sana, lakini pia siwezi kuzungumzia sana. Kwa hiyo mimi nadhani watu wakubwa wetu ambao wametutangulia hapa nadhani watazungumza baadaye.
Sawa, Ringo, tunazungumzia msiba wa mmoja kati ya watu ambao wamefanya makubwa sana kwenye tasnia yenu ambaye ni Mzee Pembe. Jina la Ringo ni jina ambalo alijaanza kabla Mzee Pembe, naweza kusema Mzee Pembe alianza. Kwa namna yote vile kuna jinsi ambavyo Ringo ambaye tunamfahamu Mzee Pembe alimsababisha awe.
Kiukweli mzee mimi nimecheza naye filamu tofauti tofauti. Ya, na pia alishawahi kunisaidia pia kwenye filamu yangu inaitwa Four Twins. Nakumbuka niliandika mimi mwenyewe. Alidirect Msabanzi nakumbuka. Kwa hiyo mzee wangu alinipa support kubwa sana. Alinipa support na pia alikuwa ni mtu wa ushauri pia. Kama kuna tatizo analiona katika sanaa yako, kwa sisi ambao alikuwa ametutangulia, alikuwa anatushauri. Alikuwa ni mzee mzuri. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa kiukweli kuondokewa na mshauri, na hawa ndo unajua wazee wetu ndo walibaki wachache kama hivyo. Umeshanielewa, katika changamoto mbalimbali wao ndo tulikuwa tunawategemea katika tasnia yetu hii ya comedy.
Sawa, kwa jinsi ambavyo ameondoka mzee wetu, sanaa tunaionaje hasa sanaa yetu ya comedy?
Ndio. Gurudumu litaendelea, lakini yale vile alivyotuachia sisi tutaviendeleza. Lakini sanaa itaendelea, lakini yale mawazo yake, ushauri wake basi tutauendeleza kile alichotuachia. Na
Kama ukitokea nafasi labda ukaambia umuelezee ama umdescribe Mzee Pembe, ni mtu wa design gani hasa tumempoteza?
kama nilivyozungumza hapo awali, ni mzee mwenye ushauri, huwa msema ukweli pale endapo umeenda tofauti katika sanaa. Unajua aliyekutangulia ni kama anakuwa sio mchoyo, ni rahisi kukunyoosha. Kwa hiyo mara nyingi sisi wakati tumeteleza labda katika mambo ya kisanaa, alikuwa anatunyoosha, anatuweka sawa. Mfano kama mimi, alikuwa anaipenda ile sauti yangu, mimi mara nyingi nilikuwa naiachaga ile harafu zile, umeelewa? Yeye alikuwa ananiambia sana itumie hii, usiiache.
Rafu zipi kidogo?
Ya ile ile sana ile naotumia.
Raha sana.
Kwa hiyo alikuwa ananipaga mawazo hii iendeleze, umeona? Kwa hiyo alikuwa ni mzee ambaye anasema ukweli pale endapo utateleza, anajua huyu kijana wangu kateleza, alikuwa anakunyoosha.
Mzee wetu ametangulia sasa mbele za haki mpaka muda huu tunavyoongea. Una lipi la kuweza kuwaambia watu kama na kuhusu tasnia kwa ujumla?
Mimi niseme kikubwa kumwombea mzee wetu, kumwombea sana, Mwenyezi Mungu ampunguzie hizo adhabu za kaburi, umeona bwana. Sina mengi ya kumzungumzia sana mzee wangu, apumzike tu kwa sababu mtu ameshaenda, hakuna haja sana ya kumuongelea sana, na kwa sio jambo jema. Yeah, ila kikubwa alikuwa ni mtu mzuri. Yeah.
Kuna kazi ambayo unaikumbuka kwamba kazini nilifanya na mzee nitakwenda kummisi sana?
Nyingi tu kwa sababu mzee alikuwa na uwezo mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo kazi nyingi alikuwa anafanya vizuri. Umeshanielewa? Kazi nyingi. Na haswa kama nilivyozungumza kazi yangu hiyo ya Four Twins alionisaidia. Unaona, nitamkumbuka kwenye hiyo kazi, alinisaidia sana. Sikumpa kikubwa lakini alinisupport. Yeah.
Mara ya mwisho ni lini ulikutana na mzee ama ulizungumza na mzee na nilizungumza naye nini?
Muda mrefu kiukweli. Sikuzungumza naye muda mrefu. Unajua sasa hivi harakati zetu kila mtu anakuwa na harakati zake. Na unajua tena mzee wetu alikuwa mara nyingi mtu hatua hatua. Umeelewa? Alikuwa na kakaangu Senga, mara nyingi walikuwa wako mikoani. Kweli kuonana ilikuwa mara chache sana. Ni muda mrefu sikuonana naye. Nisiwe mnafiki. Yeah.
Mimi nikutakie pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante, pole kwa wote pia.
Ni siku ya majonzi. Tumekutana na ndugu kabisa. Kama nilivyozungumza na mdogo wa marehemu, amesema Mzee Senga si rafiki tena wala hakuwa rafiki tena wa Mzee Pembe, ni ndugu kabisa. Ana wakati mgumu, lakini ametupa nafasi kidogo ya kuzungumza naye. Kwanza baba, shikamoo.
Marahaba ndugu yangu.
Sijambo kabisa, pole sana na msiba.
Wote pamoja.
Pole sana.
Ndio.
Siwezi kukuuliza safari yako na mzee Pembe kwa sababu kila mmoja anafahamu. Labda tulizungumza na mdogo wa Pembe hapa, alisema mzee Senga mpaka pumzi ya mwisho ya ndugu yake alikuwepo hospitali. Unaweza ukatueleza kidogo ulipata vipi taarifa na namna ambavyo umeshiriki kupigania uhai wake?
Mimi labda taarifa nayosema ya daktari wa kuthibitisha bwana huyu hatunaye tena. Kwa nimepata taarifa kwa daktari. Kama mwanaume nilijikaza tu kujaribu kuweka familia pasiwe na mtafaruku sana, kujaribu kumweka mazingira ambayo shemeji yangu anaweza kutoka pale kumsafirisha kumleta nyumbani. Kwa nikafanya mpango haraka haraka kumkimbiza tena kurudi kuhangaika tena ili tu mambo yaende sasa, tena kurudi kuchukua tena familia iliyobaki nikawakimbiza. Yani ilikuwa kama mwanajeshi kidogo ili kujikaza kwamba yani unajua kuna jambo lingine unasema nikitetereka tu hapa huyu anatetereka, unakuta sasa sio. Kwa iliingia roho ile tu ya hapa, hali imekuwa ngumu. Kwa nilipopata taarifa niliumia ile, lakini akili yote kisiharibike kitu. Ila maumivu yake siwezi kusema yako kiwango gani. Siwezi kusema. Mimi Pembe ni kama kiungo kimepungua mwilini. Kweli kabisa, kwa siwezi kusema, namwachia Mungu tu, kwa sababu haya ni mambo ya Mungu, sisi ni binadamu.
Baba, wewe ni Mkristo na ni mpendwa katika Bwana, unaamini sana katika Mungu.
Ndio. Ndio.
Neno lako katika wakati mgumu kama huu kwa sisi mashabiki wa Pembe, lakini na familia kwa ujumla, kama baba, una neno lipi?
Mimi kwa nasema kama familia maisha yapo, lakini yani Mungu yupo kabla ya maisha. Kwa hiyo tunapoendesha maisha yetu tusisahau Mungu. Kila mtu ana imani yake. Lakini tusisahau Mungu. Hata tunapofanya jambo lolote kwa imani yako, usisahau kwamba kuna Mungu. Na usisahau kwamba kuna hatima. Maana wote ni wapitaji na ratiba hatujapewa kwamba nani anafuata nani anafuata. Kwa hiyo tuishi kwa kumheshimu Mungu katika hali ya kawaida tu, hata uwe dini gani, lakini kuwa na hofu ya Mungu. Na kwa mimi naita kuna kujitakasa, kwamba kujitahidi kuishi katika njia inayompendeza Mungu. Kwa sababu maisha ndio kama hivyo, yeye akujipanga Pembe kaondoka, na sio Pembe, wapo wengi. Kuna wasanii wengi wameondoka, na sio wasanii, kuna watu wengi, binadamu wengi ambao tunaishi hivi, unaona. Lakini kuna mwisho, lakini unamalizaje mwisho wako? Ndio hapo pagumu.
Baba mzee Pembe, Mungu amlaze mahali pema peponi, unasema ni kama kiungo kimepungua katika mwili wako. Hii kauli ni nzito sana. Kivipi baba?
Pembe alikuwa rafiki, ikahama akawa ndugu, ikakaa sana kwenye ndugu, baadaye ikahama tukawa mapacha. Labda nitaeleweka hivi. Kwenye ndugu ikahama tukawa mapacha, katika ndugu wale, lakini wale mapacha. Labda nikisema hivi utanielewa.
Ni wengi tumeona wameanzisha kwenye sanaa wakiwa wawili wawili ama watatu ama kwa kushirikiana kama ilivyokuwa kwenu, lakini hawakudumu. Kitu gani kiliwafanya ninyi mpaka sasa mkawa pamoja?
Swala la mimi na Pembe kudumu ndio pagumu sana kwa wengine. Kile tulichofanikiwa sisi wengi kimewashinda. Yani kuna neno moja mimi wanaambiaga vijana wengi, unapoingia mjini unaingia na mdhamini unaye, alafu unataka kutafuta mdhamini mwingine sio kupea. Mdhamini namba moja uaminifu. Yani mdhamini wako namba moja uaminifu. Uaminifu unachukua muda kujulikana kuliko tabia mbaya. Siku mbili tatu tu Lakini uaminifu ukishaeleweka tu na jamii, mambo yanaenda sawa. Sasa Pembe tulikuwa kama huko alikotoka tuko ndugu, na mimi huko nikotoka ndugu. Sisi tulikuwa tujawahi dhulumiana hata siku moja. Kama ni 200 katikati. Kwa hata kijua bana tunatakiwa tukafanye kazi fulani, mimi najua kabisa hapa umeelewana vipi ni hii. Najua kwa sababu tulikuwa na akili moja kwamba nikimdanganya kwamba hii kazi ni milioni 2, kumbe kule nimeelewana na wale ni milioni 3. Hao watu siku nyingine watapiga simu, bwana tunakuhitaji huku tena bwana Pembe hatumpati. Shilingi ngapi tufanyie kama ile ile bwana milioni 3. No. Sasa mwenzio anapiga simu bwana ile ile bwana tuma basi, nakuta ndio napata kumbe zilikuwa milioni 3. Kwa mwenzangu alinipiga. Yaani hapo ndio tayari rubani wenu tena hapa anakuwaga shetani sasa. Mapenzi au maelewano hakuna. Kwa mnaishi sasa hakuna kuaminiana. Sasa sisi tuliwini hapo kwenye shida, kwenye raha, kwenye kupata, kama ni 200, ni 100, ni 1000, ni ngapi, hatujawahi dhurumiana. Kwa lolote neno dhuluma halijawahi tumika kati yetu. Ukiona tumedhulumiana ni jukwaani ili wewe ufurahi. Lakini ile kudhulumiana kwamba wamedhulumiana namna, ndio hapo wengi wanaposhindwa kuaminiana. Uaminifu. Mnafanya kazi lakini mmoja anakuwa mjanja kuliko mwenzake, ndio pale palipowashinda wengine. Ukiona wengine labda ni ubinadamu tu, na kingine kuvumiliana. Hamwezi kuwa mnaishi kama malaika. Kwa unakuta katika kuishi unajua na mwenzangu yuko hivi na wewe mwingine yuko hivi. Akikasirika na kwaga hivi, akifurahi zaidi, nikimkwaza na kwaga hivi. Kwa mkishajuana ni rahisi kwenda sawa sawa. Ni kama maisha ya majumbani kwetu na ndoa. Kisha mjua mke mume yuko hivi yuko hivi, inasaidia kusonga mbele tu, kwa sababu nakuwa unajua nikienda hivi huyu atakuwa hivi. Ndio kilichotuokoa. Kwa Pembe tulikuwa tunaishi kwa kila jambo. Kila jambo. No.
Familia nimebahatika usiku sana kuzungumza nao. Nilizungumza na mdogo wa marehemu wa mwisho na mtoto wa marehemu wa sita. Mdogo wa marehemu alisema, namshukuru sana Senga, amepambana sana kwa uhai wa ndugu yake. Natamani wasanii wengine wajifunze upendo wa Senga. Mtoto alisema, namshukuru sana baba Senga, ila namsihi kwamba mara baada ya baba kuondoka, baba tunayemfahamu ni yeye, asituache. Ukisikia maneno kama haya, kama mwanaume, kama binadamu, yanakupa ujumbe gani?
Mimi nashukuru yananifikishia message kwamba hata familia au watoto walielewa undani zaidi tuna uhusiano gani na baba, kwamba tulikuwa tufanye kazi tu kama kufanya kazi, lakini tulifanya connection ya kuwa pamoja. Mimi ni binadamu, yaani ni ngumu kuifuta familia ya Pembe kichwani, ni ngumu kwa sababu niliifanya familia yangu. Familia yangu ilikuwa kama naye Pembe, ndio maana wale kule kimwona Pembe anamwita baba, akiniona huku na mimi naitwa baba. Tuko na mahusiano mazuri sana. Kwa ni ngumu kuja kuitoa moyoni familia ya Pembe. Ni hali tu ya kiuchumi ndio itatufanya kama vile tutakuwa labda tunatengana, kwamba alivyokuwepo baba mzazi tofauti na Senga, na umenielewa? Yaani hicho ndio kitakuwa na tofauti. Lakini ningekuwa mdosi, ningeambia nyinyi
Maisha yanaendelea kama
yataendelea, msio na wasiwasi. Lakini sasa upepo wa maisha tunaoishi sisi, tunaishi kwa kumshukuru Mungu kwamba unapambana ndio hilo wanalijua wao na, lakini kwenye mahusiano mengine yote mimi bado najivunia kwamba ni vijana wangu, na kama kuna mdogo wake naye ni mdogo wangu, kama ni wana ndugu, umenielewa? Wala haiwezi katokea hiyo mimi kunitoka kichwani Pembe. Ni ngumu, ni ngumu sana.
baba yangu. Hakuna aliyetarajia hiki kifo, na imeshtua wengi kwa sababu imeonekana ni ghafla. Tukusikia taarifa za Pembe kuumwa. Tumeambiwa ni shinikizo la damu ambalo limemsumbua, lakini kachukua uhai wake. Kwako ni kiungo kimeondoka, Siwezi kusema umejipanga vipi kwa sababu hukujiandaa kwenye hili, lakini unahisi nguvu unaweza ukawa nao ya kuendeleza zaidi sanaa?
Sanaa ya Pembe alikuwa nayo ya kwake, ambayo akiwa vile Pembe, mimi siko vile. Sanaa yangu iko kama nilivyo, na msanii mwingine yoyote vile, kama ni Muhogo Mchunguzi, ni nani nani, ni yeye kama yeye. Ila sanaa yetu tuliishi kwa kukopi na tabia zetu kajua. Hata nikibuni jambo lolote nikiwa jukwani, haimpi shida yeye kwenda tukalimaliza. Akifanya jambo lingine lolote jukwani. Kwa hiyo ndio tulizoeana kwamba jambo lolote linaenda vizuri kwa mtazamaji, msikilizaji ataona hao wamejipanga. Unaona? Kwa hiyo mimi itanipa ugumu kwa sababu nilizoea kuishi kama ni jukwaa letu tumeitwa tukiwa naye. Kwa ndio itanitesa sana.